Nne. Hapana, wanapigwa 4 bila. Mimi Mzee Suta
Umeona sasa tatizo, umeamini nilivyokuambia.
nipo Kibaha.
Watanzania uweledi ni mdogo. Sijasema Simba anashinda goli 4. This is the problem.
Umesema uwezekano wa kushinda goli 4
Uwezekano wa Simba kushinda goli 3 mpaka 4 upo.
upo,
Sikusema Simba anashinda goli 4.
anashinda 4.
Sijasema hicho kitu.
Yaani hapo umetumia neno probability.
Yaani ni hivi, unapokuwa unafanya jambo kuna uwepesi na ugumu.
Na uwezekano. Uwezekano na ugumu.
Na hawa wote wanaosema hawajafanya kazi, hawajaongoza mpira, hawajaongoza taasisi, ni mashabiki tu.
Ni mashabiki au ni wanachama tu.
Wengine Yanga umo umo. Tumefika mahala eti kama Simba inataka kuchukua kombe la Afrika, Yanga anasema afadhali ni support jiwe. Very hopeless mimi.
Sasa unafikiri kuna shabiki wa Yanga ataisupport Simba?
Si ndio kwamba ni shida.
Yaani Kaduguda kwenye uhalisia sasa hivi.
Hayo mambo yamebaki nchi hii, na hii nchi sio kisiwa. Huwezi kwenda Misri, National Ahly anataka kuchukua ubingwa wa Afrika, alafu mpenzi wa Zamalek akamwambia na ihujumu Zamalek, sipendi ichukue. Yani National Ahly imebaki Tanzania. Lazima tujifikirie, tubadilike.
Sawa.
Yanga anataka kuchukua ubingwa wa Afrika, mpenzi wa Simba anasema afadhali support jiwe. Mimi siwezi kuwa mpuuzi kwa kiwango hicho.
Kwa mfano nakuuliza swali Kaduguda. Mwenyekiti wa vilabu barani Afrika ni Engineer Hersi Said. Simba anaenda kucheza fainali tarehe 25 Jumapili. Maanake kwa vyovyote vile huenda anaweza kawepo au asiwepo.
Sio huenda, lazima awepo.
Lazima awepo. Maanake pale inabidi
Kwanza ni jambo la kujivunia kwamba tuna mwenyekiti wa vilabu vyote yuko Tanzania. Na kama hawezi kutoa mchango wake Simba ikawa bingwa wa Afrika, hana sababu ya kuwa mwenyekiti.
Engineer.
Yes. Mimi nimenyoka, simwogopi mtu kwa kusema unafiki nafiki.
Kwa pale engineer Simba apige makofi.
It's a pride of the country. No, no, no. It's a pride of the country. It's a pride of the country.
Kwa katika uongozi wangu kama mwenyekiti wa klabu Afrika.
Angalia Berkane, rais wa Berkane, ni yeye ndio makamu wa rais wa CAF, ndio makamu wa Motsepe.
Yeah.
Ame influence mchezo usicheze kwa Mkapa. Sababu Simba ni hatari sana akiwa kwa Mkapa. That's a fact. Uende angalau Zanzibar kumpunguza makali. That is one. Lakini ya pili, kwa Mkapa kuna congregation kubwa, watu 60,000 vis-a-vis watu 20,000. Watu wanasaidia nchi zao. Sasa kama mwenyekiti wa vilabu barani Afrika yuko Tanzania, klabu iliyoingia fainali ni ya Tanzania, usiisaidie eti kwa sababu mimi ni Yanga.
Lakini ni mpinzani wake.
Hakuna upinzani bwana.
Ni mpinzani wake, mtani wa jadi.
Hakuna upinzani.
Wao wataka engineer avae jezi ya Simba.
Ni sikiliza nikwambie bwana, nchi zote duniani zilizokataa elimu ndizo ziko nyuma brother. Nchi zote zilizokataa elimu ziko nyuma, kwa sababu Mungu kwenye vitabu vyote kasifia elimu. Mungu hawezi kuwa bwege, mimi siwezi kukubali. Kwenye Mithali 4 mstari wa 13 Mungu anasema, sio mzungu. Maana mnajifikia wazungu ndio wana maana kubwa kuliko wengine wote, wala sio muhindi wala amesema usimwache elimu akienda zake.
Mungu. Mungu. Maana ikumbatie elimu.
Mungu, Mithali 4 mstari wa 13, fungua kwenye kitabu cha Mungu. Kwenye Korani Mungu anasema ikra bismi rabbika ladhi khalaqa ikra wa rabbukal akram alladhi alama bil qalami alama al insana ma lam ya'lam. Mungu hajui gari, Mungu hajui pesa.
Anajua. Anajua.
Kwa nini aisifie elimu? Vitabu vyote kasifia elimu. Wewe unakata elimu, unataka benzi.
Kwa hiyo una maana gani? Kwamba engineer elimu yake ni ndogo.
Nasema hivi, kuna wakati inafika swala ni la kitaifa shekhe. Na mimi nawaambia Simba kila siku, Yanga anataka kuchukua ubingwa wa Afrika, halafu anacheza na Mwarabu. Siwezi kumsupport Mwarabu. Never. Mimi nakwambia kila siku hapa narudia, sikuipenda Simba kwa sababu ya mtu.
Wala kuandikiwa barua.
Na mimi hebu fikiria umri huu nakwenda kuchukua degree. Mimi kitu kikubwa nachokithamini katika maisha yangu ni shule. Hiyo ni hobi yangu. Na huwezi kunikataza.
Hakuna mtu akukataza. Sawa.
Si ndio hobi? Wewe unapoongeza magari, mimi naenda kuongeza degree.
Kaduguda. Kwa Kaduguda, Engineer Hersi Said tumuone kwenye mchezo wa fainali akiwepo.
Sio lazima umuone brother.
Si ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika?
Yaani asipokuwepo hana majukumu yake hajafanya. Ndio maana nimekwambia hivi, tunakosaje kikombe Mama Samia Suluhu Hassan, sio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yeye hapendi Simba iwe bingwa, yani kupata katika nchi yake bingwa wa Afrika, hapendi.
Anapenda.
Dr. Hussein Ali Mwinyi, si ndio rais wa Zanzibar? Hapendi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwe na bingwa wa Afrika.
Anapenda.
Sasa angalia, 93 tumekosa. Everybody is there.
Juzi tena tumekosa hapa Yanga, tumekosa.
Juzi tena Yanga kakosa. Mimi siwezi kusema ni kitu kizuri eti kwa sababu ni Yanga kakosa. Imekosa nchi. Hili ni swala la nchi, si swala la Simba wala si swala la Yanga, ni swala la nchi. Nimekupa mifano. Mimi nimekwenda Kuala Lumpur kwenye Commonwealth Games, haiandikwi Simba wala Yanga,
Inaandikwa Tanzania, kwamba huyu ni mgeni kutoka Tanzania.
inaandikwa Tanzania. Nimekwenda kwenye World Cup Joburg, haiandikwi Yanga wala Simba, inaandikwa Tanzania.
Sawa.
Nimekwenda Toronto, nikupe vipande pale Toronto Fairmont Hotel, kwenye ziwa kubwa kuliko yote duniani, la pili liko Tanzania, Victoria, Ontario.
Basi
Hoteli imefunguliwa na Malkia, sio Elizabeth, Malkia Victoria kabla Elizabeth. Kaunta yake hapa na kule kanisani. Alafu kuna visheti, kuna kahawa, kuna pale imeandikwa Tanzania, sio Simba wala Yanga.
Basi. Basi, basi, basi KADUGUDA ushaenda kwenye mamisosi.
Lazima tu have to.
Anasema neno la mwisho ni lipi kuelekea mechi ya fainali ya Simba na Berkane?
Mimi kimsingi, yani kimsingi labda niseme kwanza nimshukuru Mungu. Kwa kweli nimshukuru Mungu kwa mambo mawili. Kwanza kuwepo ngomeni kwenye ngome ya Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu mkuu na nuru halisi. Kwa kuhani mwonaji na mwalimu Musa Richard Mwacha. Ni mahala penye baraka, ni mahala penye neema, ni mahala ambapo uko kwenye uwepo wa Mungu. Sasa unapokuwa karibu na Mungu, neema na rehema zake zinakuwa zinakujilia, hasa ikiwa una imani ya matendo.
Hapo ndo ngomeni hapo.
Aha. Sasa hilo moja, lakini la pili, mimi nimepata bahati, ni Mungu, ndio maana nimemtanguliza Mungu, ya kutembea maeneo tofauti tofauti ya dunia. Kwa hiyo na kwa kutembea kwangu nimeona mambo mengi, nimejifunza mambo mengi. Bado kuna jambo moja ambalo Watanzania lazima tubadilike, vinginevyo tutakosa fursa nyingi ambazo zinaweza kuipa heshima nchi yetu.
Sawa, ambazo ni zipi?
Kuna uyanga na usimba ambao hauna faida yote. Hili jambo mimi siku zote linanikera, na mtu kama asinichukulie kwa sababu nimeongoza Simba akafikiri mimi ni mtu wa hovyo hovyo oya oya tu kwamba ni Simba muhuni muhuni mjinga mjinga.
Inakukera. Wa hovyo.
Hapana,
Simba asiye na weledi.
Simba asiye na weledi, huo usimba mimi sina. Yaani maana yake ni kwamba kama Yanga anataka kufanya kitu cha heshima kwenye nchi yetu, tumpe support.
Tumsapoti.
Lakini tunapocheza Simba na Yanga, tubaki na timu zetu. Kama Simba anataka kufanya kitu chenye heshima kwa nchi, Yanga awe Simba. Yaani ampe support hata kama hataki kujionyesha, lakini akae kimya, asiwachukue watu njooni niwaonyeshe jinsi ya kumfunga Simba.
Mbinu za kumpiga Simba
Hakuna nchi hayo mambo yanafanyika zaidi ya hapa.
ni hapa tu.
Sisi sio kisiwa. Huwezi kwenda, natoa mifano, nimefika Mkae, nimefika Misri, nimekwenda Morocco. Huwezi kuwa unacheza na Raja Casablanca, washabiki wa Wydad wakakwambia njoo tukuoneshe jinsi ya kumfunga Raja. Haiwezekani. Haiwezekani.
Sawa.
Sasa hivi ni vitu ambavyo kwanza hata wao wakija wanatushangaa Watanzania kweli ni watu wa namna gani?
Mara watu wamepokelewa airport.
Ni kama unashindwa kuelewa watu, yani Yanga ndugu yake ni Mwarabu kuliko Simba. Au Simba ndugu yake ni Mwarabu kuliko Yanga.
Sawa.
I can't just imagine. I can't. Akili yangu inashindwa kuelewa.
Sawa. Asante sana. Huyu ni Mwina Seif Kaduguda.